Hivi mnavyosikia nyinyi wakuu wa wilaya kwamba amtendi haki katika maeneo mnayoyasimamia, kwa mfano katika misimu hii ya siasa, mwingine anasema wewe ni kada wa Chama cha Mapinduzi, labda unamsikia mtu kama Jerry Muro pale, kwa mfano kwa Arusha huko Jerry Muro pale Arumeru kwamba ni kada wa Chama cha Mapinduzi, Lengai Ole Sabaya pale ni kada wa Chama cha Mapinduzi, Mama Anna Mghwira mkuu wa mkoa yule ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Nakusikia. Pia nakusikia. Sawa sawa.
Alafu mnakwenda kwenye mkutano na ninyi ni kama makamisa fulani hivi wa kwenye wilaya na mikoa.
Ndio.
Hivi kuna haki, kuna fairness, kuna hiyo haki ambayo watu wanaiona kama ukiwa kada wa chama, wewe mwenyekiti wa usalama wilaya, alafu wakati huo huo ni DC unafanya maamuzi, uko unatumikia serikali na wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo fairness watu wanaiona kama haipo, unaisemaje?
Na kwanza tuseme nafasi ya mkuu wa wilaya, nafasi ya mkuu wa mkoa, nafasi ya mtu yeyote kwenye taifa la Tanzania iko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo tuanze na hilo kwanza. Sasa kama mkuu wa wilaya anatajwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana yake nini?
Lakini kwenye katiba haijasema mwana CCM atakuwa mkuu wa wilaya.
Twende taratibu.
Karibu sana, tuendelee, karibu sana. Nilikuwa nakukumbusha kidogo.
Atakuwepo mkuu wa wilaya.
Mkuu wa wilaya ambaye sio mwana CCM.
Na atapatikanaje? Si ndio? Nani atamteua? Mheshimiwa Rais atamteua mkuu wa wilaya, atateua mkuu wa mkoa. Na kwa nini amteue? Nataka apate mtu wa kumsaidia kazi katika maeneo hayo ya utawala, mikoa pamoja na wilaya. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza nafasi ya mkuu wa wilaya, tusione kama nafasi ambayo imetokana tu na mawazo ya mtu mmoja, imetokana na mawazo ya Watanzania ambao walitengeneza katiba. Na katiba haijamzuia Mtanzania yeyote kusikiliza sera za wagombea. Na kwa mantikio, unapoiona nafasi ya mkuu wa wilaya, nafasi ya mkuu wa mkoa aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais, unaweza ukajiuliza kama Mheshimiwa Rais mwenyewe yuko kwenye mkutano, ndiye mzungumzaji mkutano wa kampeni, halafu mkuu wa wilaya akiwepo pale amekaa kwa pembeni, anasikiliza, ametega sikio, halafu ukaja ukasema mkuu wa wilaya huyu hayuko fair. Nadhani unaweza ukawaza kwamba sheria gani ameivunja kuwepo kwa mkutano? Kwa sababu mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Majukumu yake yanabainishwa, atafanya hapo. Sasa akienda nje ya hapo nasema kwamba amefanya kosa hilo. Lakini sio tu mtu kulalamika na kusema tu kwamba mkuu wa wilaya hayuko fair au namna gani. Mimi nadhani wakuu wa wilaya wote wanafanya kazi kulingana na sheria, lakini pia na maadili.
pengine
Tunakula viapo.
Na pengine hulka, tabia, mwenendo na mazingira yanaweza kuonyesha kwamba Mheshimiwa Onesmo Buswelu, kada wa Chama cha Mapinduzi, mkuu wa wilaya, hataweza kukubali kwa namna yoyote jimbo la Siha liondoke kwa sababu yeye ni kada wa chama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Atatumia instrument zake. Labda mazingira hayo ndio yanaotia hofu.
Hapana, tuseme hivi.
Yanatia hofu hayo.
Anayeamua kwamba jimbo hili mbunge wake awe nani ni wapiga kura, ni wananchi.